Mithali sura ya 30 kuanzia ule mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao, wala hawambariki mama yao.
Sasa katika mambo mengi sana nachotaka kusema, viko vyanzo vingi vya migogoro,
There is a various sources of conflicts,
lakini kizazi kinachotembea sasa hivi
but the current generations,
kimekosa baraka za wazazi wao,
it has been lacking the blessing of their parents,
wale wa kimwili na wa kiroho.
The physical and the spiritual parents.
Kwa hiyo sasa kizazi kinatembea kwenye ndoa hakina baraka za Mungu.
So the marriage, the generation that is working without the blessing of God.
Na mimi kwa ushauri ninaotoa tu wa bure,
And for me, for my just advice,
hakikisheni mnapambana nyinyi wanafamilia kuheshimu wazazi wenu wa kiroho na kimwili.
You family member, you should struggle to respect your physical and spiritual parents.
Kwa sababu Hiyo milango adui anaitumia sana kuwasambaratisha.
Because those are the doors that the devil used to separate you.
Wengine mnao wazazi wenu bado,
Some you still have your own parents.
Zile ndoa zenu mmezitenga kabisa na wazazi wenu,
You have put away your marriage from your parents.
na hasa mnapogundua kwamba hawajaamini.
And especially when you believe they are not believers or born again.
Kwa hiyo kuna dharau nyingi za kutosha kwa ajili ya wazazi wenu.
So there is an ignorance that comes because of these kind of parents.
Mapigo yameshuka katika siku tulizokuwa nazo.
The battles have been descended on the days that we have.
Sasa ushauri wangu wa bure, rudini, heshimuni wazazi wenu,
My advice for you to go back and respect your parents.
Na wale wana sehemu katika maisha yenu,
They have a portion in your life.
Lakini chungeni wazazi wenu wa kiroho,
But keeping and respecting your spiritual parents,
kwa sababu pia wana sehemu kubwa katika hiyo nafasi ya maisha yenu.
Because they have a great portion on your life.
Mimi namkumbuka mwanafamilia moja na mke wake, niliwafungisha ndoa mwenyewe.
I remember one of the family members with his wife when I just conducting their marriage.
Lakini wakati ninawaelekeza baadhi ya vitu ambavyo nilianza kuona mgogoro umeshakuwa mkubwa,
But while I was instructing about various things, because I see the conflict becomes so high,
Yule kijana akasema, mchungaji, mimi sikuelewi hata kama yani hata usiendelee kunifuatafuata.
That man said, "Pastor, I do not understand you on this matter.
Yani
Not even continue to advise me.
Usinifuate fuate.
Don't follow me.
Na usirudie.
Never repeat another day. Stop up here."
Sasa amesahau kwamba alipiga magoti hapa madhabahuni.
He forgot that he kneeled before me in the altar here.
Huu mkono ambao anasema usinifuate fuate
The hand that he stopped to follow him is that's what I put upon him to bless him, to bless his life.
ndio niliyomwekea kwamba ubariki maisha yake. Kwa hiyo anaponikataa mimi,
And when he denied me, he denied the blessing that I got.
anakataa zile baraka za Mungu. Kwa hiyo mimi ninawapa ushauri wa bure.
So let me give you the free advice.
Nachotaka kusema, madhabahu ziheshimuni.